Naam, kaunti nane ikiwemo Nairobi zilinakili chini ya asilimia 20 ya kiwango cha matumizi ya pesa za kufadhili maendeleo katika robo tatu za kwanza za mwaka uliopita wa kifedha, kulingana na utafiti uliofanywa na taasisi ya wahasibu wa pesa za umma hapa nchini kuhusu hali ya ugatuzi. Mizozo ya mara kwa mara na kuchelewa kupitisha miswada ya ugavi wa mapato kumesababisha maeneo ya kaunti kuteleza ama kutekeleza miradi ya maendeleo na kujiongezea madeni.
Serikali za kaunti zilitengewa shilingi bilioni 397 mwaka huu wa kifedha kwenye makubaliano yaliyoafikiwa baada ya mzozo uliokumba mchakato wa kupitisha mswada wa ugavi wa mapato katika kaunti. Kulingana na ripoti ya utafiti kuhusu ugatuzi uliofanywa na taasisi ya wahasibu wa pesa za umma hapa nchini ICPAK, mizozo ya aina hiyo na hali ya kuchelewa kutolewa kwa pesa za serikali za kaunti hupunguza pakubwa pesa za kufadhili maendeleo katika maeneo ya kaunti. Ripoti hiyo inasema kati ya kaunti 24 ambako utafiti huo ulifanywa, kaunti ya Murang'a ilitumia kiasi kikubwa zaidi cha asilimia 60 ya pesa zake kwenye shughuli za maendeleo, huku kaunti ya Isiolo ikitumia kiasi cha asilimia 9.3.
Need to fast track the disbursement of funds to counties. So we appreciate the challenges that the National Treasury face and KRA in revenue collection, but I think it should be predictable well enough so that counties do not suffer service delivery.
Wizara ya Ugatuzi imesema hali ya kupungua kwa shughuli za maendeleo katika maeneo ya kaunti huchangiwa na hali ya kaunti kutegemea zaidi migao ya pesa kutoka kwa serikali ya kitaifa, na ikatoa wito kwa serikali za kaunti kuimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato ili kuongeza mapato yao.
It is true that in some counties, when you look at the former local authorities, some local authorities were actually collecting more than some counties are doing today.
Have a revenue collection bill that is going to centralize all revenue collections. Right now, what we have is that there are systems that collect revenue, but those revenues are pilfered to different accounts.
Sekta ya afya ndiyo iliyofadhiliwa zaidi, huku serikali za kaunti zikitenga asilimia 25 ya pesa zote za matumizi ili kuboresha mifumo yao ya afya. Ripoti hiyo inaunga mkono ahadi iliyotolewa wiki iliyopita na baraza la magavana ya kuongeza migao ya pesa kwa sekta ya kilimo hadi angalau asilimia 10.
Counties indicated that extension services has worsened, and is a critical finding we also found. We looked at agricultural departments at various counties, and you'll visit, and someone said that we're actually going to retire and there are no extensive extension officers being employed.
Serikali za kaunti zilizo na miji kadhaa zimehimizwa kuongeza kiasi cha ardhi ya makaburi ya umma kwa sababu Wakenya wengi wanapendelea kuzikwa kwenye makaburi ya umma.